Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Leo Julai 10 tunayo stori kutokea katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri anayesikiliza kesi ya viongozi 9 wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe amegoma kujitoa katika kesi hiyo. Akitoa uamuzi wake, Hakimu Mashauri amesema kuwa hawezi kujitoa katika kesi hiyo kwa sababu hoja zilizotolewa na washtakiwa akiwemo Mbowe hazina uhalisia wala mashiko. Katika uamuzi huo, Hakimu Mashauri amesema amesikiliza hoja za washtakiwa kwamba ajitoe katika kesi hiyo, ambapo amesoma hoja zote na kuona nzito ni 5 tu. Miongoni mwa hoja hizo ni kwamba masharti ya dhamana ya washtakiwa kuripoti kituo cha polisi kati, yani Central, kila Ijumaa ni adhabu tosha kwa upande wao. Hakimu Mashauri amesema kimsingi hoja hiyo haina mashiko kwa sababu washtakiwa wana mawakili, hivyo wangeweza kukata rufaa wakati walipopewa masharti hayo. Kuhusu hoja ya kesi hiyo kusikilizwa haraka haraka, Hakimu Mashauri amesema kuwa hatua hiyo inatokana na upelelezi kukamilika, hivyo lazima isikilizwe iweze kuisha. Pia kuhusu kutoa muda mfupi kwa Mbowe pindi alipofiwa na kaka yake, Hakimu Mashauri amesema hiyo sio hoja kwa sababu mahakama iliahirisha kesi hiyo pindi alipoumwa na hata alipofiwa na kaka yake mahakama ilifanya hivyo. Kuhusu hoja ya hakimu kupendelea upande mmoja, Hakimu Mashauri amesema kuwa hiyo ni hoja ya ajabu sana, kwani amekuwa akiingilia kati hoja za mawakili wa utetezi akiwemo Peter Kibatala ili kumsahihisha pindi anapokosea. Kuhusu kutoheshimu vibali vya bunge kwa sababu ya kuumwa kwa mbunge wa Tarime mjini Esther Bulaya, Hakimu Mashauri amesema kuwa mahakama ilivipokea vibali vya kuumwa kwake na haikufanya chochote zaidi ya kuahirisha. Hakimu Mashauri amesema kuwa sababu nyingine imetolewa na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, ambapo amedai yeye ni mtaalamu wa filosofi, hivyo akimwangalia hakimu anaona anapendelea upande mmoja. Hakimu Mashauri amesema kuwa amekaa katika benchi la mahakama takriban miaka 22, hajawahi kukutana na hoja za kujitoa zisizo na msingi. Kama yeye ni mtaalamu wa filosofi na yeye ni mtaalamu wa sheria, hivyo hajaona sababu za kujitoa katika kesi hiyo. Baada ya kutoa uamuzi huo, Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 18 mwaka huu. Katika kesi hiyo, mbali na Mbowe, Matiko na Msigwa, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika. Pia washtakiwa wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Kwa pamoja washtakiwa wanadaiwa kuwa walitenda makosa yao Februari 16 mwaka huu katika maeneo ya viwanja vya Buibui Mwananyamala na barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni. Kwa pamoja wanadaiwa kuwa katika tarehe hiyo wakiwa barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni, washtakiwa wakiwa na wenzao 12 ambao hawakufikishwa mahakamani walikiuka tamko la kuwataka kutawanyika la mrakibu mwandamizi wa polisi Gerard Ngiichi kwa kugoma kutawanyika na kupelekea uvunjifu wa amani. Inadaiwa kitendo cha kugoma kilisababisha hofu iliyochangia kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini na majeruhi kwa askari wawili ambao ni H7856 PC Fikiri na E6976 CPL Rahimu Msangi. Nikiripoti kutokea katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, mimi ni ripota wako wa nguvu Mika Ndaba.